Mchana. Poleni na msiba. Ndugu zangu wanahabari, familia ya Gabriel Kandonga na wenyeji wa Mpemba, poleni sana. Kwa aina gani huu msiba ambao tumewakimbilia ninyi. Lakini pia mpokee pole kwa niaba ya ma-DC wote wa mkoa wa Songwe. DC wenu wa Momba ana dharura, kwa hiyo naomba mpokee kwa niaba yake pole. Hesabuni kwamba ameshiriki pamoja nanyi katika imani. Lakini nisipoteze muda, naomba mtambue uwepo wa mbunge wetu wa viti maalum Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu Wanampemba, familia ya Gabriel Kandonga na Wanamomba na Wanasongwe wote, poleni na msiba. Kipekee niseme nimefadhaika sana na msiba huu kwa namna ambavyo nimekuwa nikimfahamu Gabriel Kandonga. Ni rafiki yetu, ni mpendwa wetu, ni mtu ambaye kwa kweli kimsingi tulikuwa tunamtegemea sana katika shughuli nyingi za maendeleo za mkoa wa Songwe, hususan katika kutuhabarisha, lakini pia kuweza kusaidia jamii mbalimbali kwa namna moja au nyingine. Kimsingi niseme kama Songwe ni pigo kubwa sana, na sote tunalia, tumeumia, lakini kwa namna tulivyoumia sisi tunafahamu ninyi mmeumia zaidi. Na kama mbunge niliweza kuwasilisha rambirambi yangu kwa uongozi wa waandishi wa habari ili kuweza kuchangia msiba. Otherwise familia, mimi ni mkazi wa Mpemba hapa hapa, na tutaendelea kuwasiliana pale panapokuwa na changamoto moja au nyingine. Kwa majina naitwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe.
Basi tunaye DC wa wilaya ya Songwe, naye tupo naye, na yeye kitaaluma ni mwanahabari pia ni mwendaji, ni rafiki na Kandonga.
Ndugu zangu viongozi, wananchi wa eneo hili, mkoa wa Songwe kwa ujumla, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni DC wa wilaya ya Songwe ambaye jana ilikuwa nimpokee marehemu akiwa na mwenzie, mwandishi wa habari mwenzie, kwenye ziara ya waheshimiwa wabunge wa kamati ya bunge ya inahusika na masuala ya ukimwi. Sasa ilipofika alfajiri nilipokea taarifa za tukio hili, kwa kweli nilifadhaika sana, nikasema angalau leo nifike hapa nanyi. Lakini kwa kipindi kifupi nilichofika wilaya ya Songwe tumeshirikiana vizuri sana na marehemu Kandonga, tumeshirikiana vizuri sana na hakika pengo lake ni kubwa sana, sio tu kwa wakazi wa hapa, lakini hata sisi wilaya ya Songwe tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Tutaendelea kuwa pamoja, tuendelee kuwapa pole, na rambirambi yangu nimeshawasilisha kwa timu yetu ya wakuu wa wilaya wa mkoa na itakabidhiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenye eneo la mazishi. Poleni sana ndugu zangu, na Mwenyezi Mungu aendelee kutia moyo.
Joram Gidaria ni DC wa Ileje. Kandonga ni kijana wetu, kazi yake amemaliza. Maswali ni kwetu sisi, haijalishi ni muda gani, lakini tunamalizaje mwendo huu? Tuendelee kutiana moyo, tuendelee kushikamana. Familia, poleni sana. Imani yetu ikae kwa Mungu, hatuna namna nyingine. Leo hii tuko wengi, kesho tutabaki wenyewe, lakini tuelekee kwa Mwenyezi Mungu, tuwekeze kwa Mungu zaidi kuliko kwa wanadamu. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Nawapa pole wote wafiwa pamoja na jamii yote ya Mpemba. Kwa mara ya mwisho nimeongea na marehemu Gabriel saa 11:30 alinipigia simu. Alianza kunipigia aika, mama, tumepata ajali Karasha, tunaomba msaada wa polisi. Lakini pale pale Gabriel alinipigia simu, alikuwa ananiita mama, mama, tunakufa, tunaomba askari waje haraka. Kweli ni pigo kwangu, ni kijana wangu, lakini nitoe tu neno la faraja kwenu nyote kwamba neno la Mungu linasema, Biblia katika kile kitabu cha Ayubu aya ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, mwanadamu aliyeumbwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo hujaa taabu.
Chanua kama ua, hukatwa wala hakai, kisha kukimbia kama kivuli. Kwa hiyo sisi sote kama baba askofu alivyosema, leo Gabriel katangulia, huenda nikapata mimi au wewe. Asante.